Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii tukufu kutoa pongezi nyingi kwa Waislamu wote duniani kwa niaba ya siku tukufu ya mazazi ya binti ya Mtume na bibi bora ulimwenguni na hata kesho akhera, ambaye ni Bibi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Na tunajifunza ubora na wema wa bibi huyu kutokana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi zake tofauti ambazo alizitamka. Na moja ya hadithi hizo ni hadithi ya Mtume inayosema, inna Fatima bid'atu minni wa hiya nuru aini wa thamarata fuadi. Ina maana ya kwamba hakika Fatima salamullahi alaiha ni sehemu ya mwili wangu, yeye ni mwanga wa macho yangu na matunda ya moyo wangu. Kulingana na hadithi hii tukufu, tunatambua fika kwamba bibi huyu ni mtukufu na ni mbora zaidi ya wanawake wote hapa ulimwenguni hata kesho akhera. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kubwa kutambua na kupata mafunzo kutoka kwa mtukufu huyu katika jinsi ya malezi na maisha ambayo alikuwa akiishi na familia yake. Kwa hiyo napenda sisi kama kina mama na wanawake tujifunze kutoka kwa mama huyu ambaye ndio kigezo chetu, na tuangalie tu kwa ufupi jinsi gani yeye alikuwa akiishi na familia na watoto wake. Basi hapo tuangalie vipengele kadhaa vya umuhimu zaidi ambavyo tunaweza kujifunza katika masaa haya ya leo. Kipengele cha kwanza ambacho Bibi Fatima Zahra alikuwa akiwafunza au akilea familia yake, kwanza alikuwa akilea watoto wake katika upendo na huruma kwa mume na watoto. Yaani katika familia yake alikuwa na upendo na huruma. Yeye kama mama wa familia alikuwa akizingatia suala hilo. Namba mbili ni kuwafundisha watoto maadili ya Kiislamu pamoja na tabia njema. Watoto wake kila siku alikuwa akiwafundisha tabia njema na za Kiislamu zenye maadili bora. Jambo la tatu ni uvumilivu na ustahamilivu katika changamoto anazopitia katika maisha. Na jambo la nne ni hekima na uongozi bora. Na jambo la mwisho ni mshikamano wa familia pamoja na kuhusisha na jamii yake. Basi kwa leo napenda tufikie hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kujifunza kwa hichi kichache ambacho leo tumekisikia. Inshallah muda mwingine zaidi tutajifunza zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.